Wakenya wamehimizwa kuwa makini na matapeli wanaotumia mbinu mbalimbali kuwalaghai pesa na mali zao ambazo wamezipata kwa jasho. Mwanahabari wetu Eric Lumbasi amekutana na Constatine Simati, mkazi wa Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, ambaye alilaghaiwa shilingi milioni 13.
Hali si hali kwa Constatine Simati, mkazi wa Kanduyi, jamaa ambaye alikuwa mfanyabiashara shupavu wa sekta ya utalii mjini Bungoma. Simati anadai kuwa alikutana na jamaa mmoja kwa jina George kwenye hafla ya mazishi na kumweleza kuwa angependa wafanye biashara fulani ambayo ingehusisha sarafu ya dola na apate faida bila kujua alikuwa anawekewa mtego.
Akaniambia kwamba kuna yatima fulani kule maeneo ya Nairobi aliachiwa na baba yake pesa dola ambazo zilikuwa na muhuri wa UN, inaitwa UN Aid, na alipenda kwamba nisaidie yule yatima aweze kuprocess zile dola na ningepata mgao fulani. Sasa tukawa na George na Warren na kijanangu alikuwa ananisaidia kazi hapa hivi, anaitwa Okemwa Sagini. Wakaweza kutuonyesha sanduku, ndani mwalo kulikuwa na noti za dola, kulikuwa na tochi aina ya UV.
Mwathiriwa huyu anahoji kuwa mchakato huo ambao ulihusisha kampuni moja kutoka mataifa ya ughaibuni ulichangia yeye kutapeliwa shilingi milioni 13.
Unahisi ndiyo kwamba hapa mahali 1 plus 1 haikupatii mbili, inakupatia 11. Lakini vile ambavyo unazungumziwa, unatumiwa emails ni De La Rue, unaona labda mimi ndio sioni, labda mimi ndio nakisia vibaya ama nahisi vibaya. Na mara ya kwanza nilikuwa nimepeana shilingi 800,000, nikaongeza 500,000, 50,000, 200,000. Nikaona nimespend pesa nyingi, nikisema kwamba niachie pale. Lugha ya mtaani watasema kwamba itakuwa imekunywa maji. Kile ambacho kilinishangaza sana sana ni kwamba kule kuja gundua kwamba ilikuwa ni wash wash, kwa sababu hawa watu hasa director ambaye anajiita Robert Hansen sio Mkenya, naamini sio Mkenya. Huyu supervisor wa Victor ambaye anajiita Kerry Marshall aliniambia kwamba yeye anatoka kwa nchi ya Ubelgiji, lakini alihamia UK kikazi, vile alipata kazi na De La Rue.
Simati anaeleza kuwa anaishi sasa maisha ya ufukara kutokana na kusambaratika kwa biashara yake, hali ya msongo wa mawazo ikionekana kumkabili zaidi, huku akiwa na matumaini kuwa mahakama itamsaidia kupata fedha zake alizotapeliwa.
Na biashara ilikuwa inaendelea vizuri sana. Kulikuwa na merigo ya watoto, swimming pool ya watoto, kulikuwa na boat riding, kulikuwa na sport fishing, kulikuwa na kitchen, kulikuwa na restaurant. So biashara ilikuwa sawa. Lakini hawa vijana vile ambavyo walikuja, wazungu wakasema kwamba, wakanionyesha karoti, the carrot, na nikaingia kwa huu mchezo mbaya sana. Mchezo wao yenyewe nimefunga biashara. Nimefunga biashara kabisa. Nimekuja nikakatiwa stima, nadaiwa 550,000 na Kenya Power. Sijui nitaanzia wapi kwenye umri wangu huu ili nijikwamue tena.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.